Rapa tajiri duniani Puff Daddy since mwaka 2019 alitangazia umma kuwa anataka watu wamuite Love na sio tena Sean John Combs, jina alilopewa na wazazi wake. Mwaka 2020 alitangaza kupeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kufanyiwa mchakato wa kuhalalishwa kwa jina lake toka kuitwa Sean John Combs hadi kuitwa Sean Love Combs na kuishia hapo. Alikuwa akisisitiza hili mara kadhaa kwenye akaunti yake ya Twitter. Mabadiliko kwenye majina yake ni hilo jina la katikati la Love, alitaka jina la John liondolewe na liwekwe jina hilo. Sasa siku ya jana Mei 3, msanii huyo aliweza kuthibitisha juu ya uhalali wa jina lake jipya la Love baada ya kuweka picha mbili kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ya kwanza ikionyesha leseni yake ambayo ina jina lake jipya la Sean Love Combs, na kwenye picha nyingine akionyesha mabadiliko ya jina lake la usanii ambalo mwanzo alikuwa akijiita Puff, ikafuata Puff Daddy, ikaja P Diddy, kisha Diddy na sasa Love. Sasa hii leo ameweza kuachia nyaraka toka mahakamani ambazo zimemuonesha kuwa kwa sasa jina lake halisi ni Sean Love Combs toka kwenye Sean John Combs. Baada ya kuweka picha hiyo aliandika "I need you all to take me serious on this one", kisha akamalizia na hashtag ya The Love Eras. So hilo ni jina lake jipya Diddy, na ukumbuke huyu jamaa ana muda sana hajatoa kazi yake ya kimuziki, na sasa amepatikana kwenye album ya 14 ya DJ Khaled ya Khaled Khaled, track inaitwa This Is My Year. Hii hapa ni SNS Mini Jam Man.